Allah anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbah ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah alimpatia mali mingi sana na hazina mingi sana, mpaka vifunguo za hazina hizo ilikuwa ni ngumu vijana waliokuwa na nguvu kuzibeba. Lakini Qarun, adui ya Allah, akakuwa na kibr na akaasi amri ya Musa alayhi salam. Waliokuwa qaraba yake wakampa nasiha, wakamwambia usifurahi na ladha ya dunia, fanyia vitendo zitakazo kusaidia katika akhira. Qarun akawaambia hizi mali nimepewa kwa elimu zangu, na aliendelea na kibri yake na hakusikia nasiha ya watu wake. Akawa amestajabishwa na nafsi yake kwa mali aliyopewa. Siku moja akakuja kwa watu wake ilhali amevaa nguo nzuri na akarembesha msafara wake na pia waliokuwa wanamfanyia kazi. Wale ambao walikuwa wanatamani dunia walivyoona vitu Qarun alikuwa nazo wakatamani hata wao wangekuwa nazo. Wakasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Waliposikia haya maneno waliokuwa na iman wakawakemea wakasema thawabu ya Allah ni bora kwa wale ambao wameamini na wakafanya wema. Wakati Qarun aliendelea na hali yake ya kujigamba, Allah akamwangamiza kwa kujalia ardhi izame na yeye na mali yake yote. Kama vile alifanya alipata jaza yake. Kama vile alivyojigamba na kujiinua, Allah akamjalia awe ni miongoni mwa waliokuwa chini kabisa na hakuwa na yeyote wa kumsaidia.